Rais wa Sudan Omar Al Bashir amewasili mjini Juba, Sudan Kusini kufanya mazungumzo ya amani na hasimu wake wa siasa Rais Salva Kiir kuhusiana na mapigano yanayoendelea nchini humo. Hayo yakijiri, mazungumzo kati ya serikali na upande wa Riek Machar bado yanaendelea nchini Uhabeshi. Lofty Matambo anatuarifu.
Machafuko haya yaliyodumu kwa wiki 3 sasa ndiyo yaliyomfanya Rais wa Sudan Omar Al Bashir kuweka kando tofauti zake na mwenzake wa Sudan Kusini Salva Kiir na kumtembelea hii leo mjini Juba kwa mazungumzo ya amani. Ni matumaini ya wenyeji na mataifa mengi kwamba mazungumzo hayo yao yatazaa matunda na kukomesha mzozo ambao tayari umesababisha maafa ya zaidi ya watu 1,000 huku takriban wana Sudan Kusini 200,000 wakiachwa bila makao. Wakati hayo yakijiri, wanadiplomasia wako mjini Addis Ababa kwa mazungumzo zaidi ya amani ambayo yaling'oa nanga hapo jana. Hadi sasa, hata hivyo, hakuna hatua mwafaka zilizopigwa kuhusiana na utata uliopo. Licha ya kuwepo mazungumzo haya, mashambulizi mapya yalishuhudiwa tena hii leo, huku wanajeshi wa Sudan Kusini wakijaribu kuikomboa miji ya Bor na Bentiu. China imejitokeza kupinga vita hivyo ambavyo vinahofiwa kwamba vitasambaratisha uchumi wa nchi hiyo iliyo na utajiri mkubwa wa mafuta. Hii ni mara ya kwanza ya Al-Bashir kuitembelea Sudan Kusini tangu kupata uhuru wake. Hayo yakiarifiwa, Wakenya kutoka eneo la Narok waliwaandalia maombi maalum wenyeji wa Sudan Kusini. Lofty Matambo, KTN Leo.